Bana, karibu katika chaneli yetu pendwa inayofahamika kama Edibily Ndawala, jina ambalo ni la mimi mwanzilishi wa chaneli hii. Bana, dirisha la usajili nchini Tanzania kwa maana dirisha dogo lilifunguliwa Disemba 15 mwaka 2024 na litafungwa Januari 15 mwaka 2025. Hii leo zilikuwa zinatembea taarifa juu ya kukwama kwa dili la Kevin Nashon Naftal kutoka Singida Black Stars kwenda kujiunga na wananchi Yanga. Kevin Nashon Naftal alishawahi pia kucheza timu ya vijana ya Tanzania kwa maana ya Serengeti Boys akiwa na wakina Kevin Pius John, wengi wanafahamu kama Mbappe, lakini pia alishawahi kupita Geita Gold ya mkoani Geita. Sasa hii leo yeye mwenyewe bwana mdogo Kevin Nashon Naftal amezungumza kukwama kwa dili hilo kujiunga na wananchi Yanga. Yeye amesema kwamba, namnukuu, ni kweli kulikuwa na mazungumzo kati ya viongozi wa Singida Black Stars na viongozi wa Yanga juu ya kujiunga katika klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa dili hilo ni kama limekufa. Sababu kubwa ambayo kocha wa Yanga ameitoa ni sijacheza mechi nyingi na anaona kama nikisajiliwa itakuwa ni kuriski. Kama nikisajiliwa na nikifanya vizuri itakuwa sawa, lakini kama nisipofanya vizuri itakuwa changamoto kubwa sana kwangu kulinganisha na mimi umri wangu kuwa mdogo. Lakini kipindi hiki cha dirisha dogo vilabu vinasajili wachezaji ambao wanaenda kucheza na sio kuzoea mazingira. Na sababu hii pia hata mimi nimemwelewa kocha Sead Ramovic. Huyo ni Kevin Nashon Naftal akizungumza juu ya kukwama kwa dili lake kujiunga na Young Africans ya jijini Dar es Salaam kutokea Singida Black Stars ya mkoani Singida. Endelea kufuatilia chaneli hii inayojulikana kwa jina la Edibily Ndawala, lakini usisite kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza unafuatilia chaneli hii. Asante.